Bana, umeona kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimeona especially picha picha bwana, nimeweza kukutana nazo.
Zile ambavyo zina trend.
Ya katika picha picha zangu bwana mitandaoni nimeweza kukutana na hizo picha ambazo kwanza zimenistua, lakini pia niseme tu kwamba hongera kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo jema ambalo umeweza kulifikia na kulifanya.
Ndio. Lakini pia Kajala kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat ameposti kwamba ndoa, ameposti wimbo kwanza wa Kill ambao unafahamika kama Ndoa, alafu baadaye akawa ameandika soon, akawa ameweka pete pale.
Mm, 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 ndio.
Ndio kitu ambacho kimeweza kuadhirisha wengi kwamba ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala tayari ipo jikoni, na kikubwa ambacho inabidi tukifahamu pia, mtu mzima Mwijaku ameweza kupigia msumari. Umeona kile kitu ambacho amekifanya Mwijaku mzee?
Nimekiona na niseme tu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wanatamani sana kuweza kuona hii kitu ikitokea ni Mwijaku.
Ndio. Ni pamoja na Mwijaku eh.
Ya, lakini pia tofauti na huyo kuna wengine kama kina Majizo ambao ya wao wenyewe kabisa waliweza kusema kwamba endapo ataweza kurudi na kukaa sawa, basi atafanikisha mipango yote ya ndoa na kila kitu kitakuwa sawa.
Ya, ni watu ambao walikuwa wanawiwa. Ndio. Kitaweza kuwa sawa.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumeweza kukiona Kajala ameweza kuposti na kuandika suni na kuweka na kuonyesha ishara ya pete katika mkono wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba ndoa tayari na inanukia.
Ndoa tayari. Sawa.
Kwa hiyo tutegemea mambo makubwa hivi karibuni kutoka kwa wawili hao.
Sawa, sasa bila kumchelewesha mtazamaji wetu, kwanza tumsogeze na hichi kitu ambacho Mwijaku pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kupigia msumari hili swala la ndoa eh.
Mm,
Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, Harmonize, yule kaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ameposti picha ya Kajala.
mm,
Kajala akiwa amevalia suti fulani hivi nyeupe, lakini anavuta sigara.
ndio.
Baada ya kuwa ameiposti, mpaka nazama mitamboni zaidi ya likes 27,422 zilikuwa zimeidondokea picha hii. Lakini pia Harmonize akasindikiza na ujumbe ambao unasema hivi kwamba kwa nini atafute mwanamke mwingine wakati yupo mwanamke wa maisha yake. Akasema kwamba Kajala nitakufa na yeye. Ndio kitu ambacho amekisema Harmonize, akawa ameweka emoji za love na marozi na makopa kopa kama yote.
Mm,
Afa akawa amemtag Kajala Frida.
mm,
Si ndio? Baada ya kuwa amefanya hivyo, comments zaidi ya 1600 kipindi tunazama mitamboni zilikuwa zimeshaidondokea posti hiyo.
ndio. Mm,
Nikasema sio kesi wala sio dawa, ngoja nipitie baadhi ya comment. Nikakutana na comment ya Mwijaku. Bwana, moja kati ya kitu ambacho Mwijaku amekisema, amesema kaka, tupe tarehe ya ndoa na tunaomba ndoa ifungwe uwanja wa Uhuru ili wote tuhudhurie. Afa akawa amemtagi mtu mzima Harmonize.
ndio. Mm,
Harmonize akaja pale akawa ameweka emoji za kukohoa.
ndio.
Bwana, hii kitu tayari imeshakuwa, tunajua Mwijaku ni family eh.
Ya kabisa ni moja kati ya wanafamilia wa ya kutoka kwa Harmonize.
Wa ndani, watu wa ndani kabisa.
Kwa hiyo
Ndio, na amekuwa anajua vitu vingi vya Harmonize.
kwa hiyo kila kitu ambacho anakuwa anakisema sisi tunachukulia kama ni moja kati ya vitu ambavyo vimetoka ndani kabisa.
Ndio. Vimetoka ndani kabisa.
Kwa hiyo na ikumbukwe kwamba ni mtu wa karibu sana wa Harmonize. Kwa hiyo kile wanacho ya, ni kama msemaji pia.
Ndio. Au tunaweza kusema ni msemaji wa KMW.
Kwa hiyo kile ambacho kinakuwa kinapangwa huenda naye anakifahamu au ni moja kati ya watu ambao wanashiriki kwenye kupanga.
Ndio. Ndio. Ambao kuplani.
Kwa hiyo kidokezo hiki ambacho ameweza kukitoa kwenye comments kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize ni kwamba unaonesha kabisa au unadhihirisha wazi kwamba ile ndoa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu ipo karibu kutokea, na tutegemee mambo makubwa especially siku ya tarehe 29 pale uwanja wa Uhuru ambapo kutakuwa kuna show ya Harmonize.
Ndio. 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 Ndio, tutegemee vitu vikubwa eh.
Ya tutegemee vitu vikubwa kwa sababu ameahidi yeye mwenyewe kwamba kutakuwa kuna surprise.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tuna expect tunaweza kuviona siku hiyo ni uvalishwaji pete wa mwanadada Kajala, lakini pia kuweza kutangaziwa siku kabisa ambayo harusi inaweza ikafanyika.
Ndio. Inaweza ikafanyika.
Kwa hiyo watu tujitahidi kutokeza pale tukajaze uwanja ule kama ambavyo Harmonize ameweza kusema.
Sawa.
Mm.
Kwanza tutaanza tuone wanasema wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani.
Mm.
Bana, dalili zote za ndoa na mapicha picha yote tutayaona siku ya tarehe 29 eh.
Mm.
Kama ambapo Harmonize labda akishow love na Kajala, kama ambavyo amekuwa akiwapandisha wapenzi wake wa nyuma kwenye stage tofauti tofauti, au kama ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwapandisha wa baby mamas wake au wanawake ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Mm. Ndio.
Huenda tukaona pia Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanampandisha Kajala, wana show love na nini. Ila mimi kwa maoni yangu naona Kajala na Harmonize kama kuna kitu, yani kama wanaendana fulani hivi, ukiachana na ule ujimu wao, lakini the way ambavyo wapo, mimi naona kama nyota zao zinaendana hivi, ni kitu ambacho kitakuwa poa sana eh.
Mm. Ya, moja kati ya vitu ambavyo kiukweli Vinaweka sense au vinaleta sense ni ile couple ya Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya watu kwanza wanaendana, lakini pia ni couple ambayo tunaweza kusema inafanya vizuri kwa sasa Bongo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama wataamua kurudi pamoja, na hakika watafika mbali, lakini pia wanaweza kuwa inspiration kwa watu wengine kama ambavyo yeah,
Ndio. Kwa watu wengine wanaweza kuinspire couple nyingine au na watu wengine ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
tumeona watu ambao ni maarufu zaidi wameweza kuingilia kwenye mahusiano haya na kutaka yarudi tena.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linaashiria kwamba kila mmoja anapenda na anafurahi kuona
Anawiwa kuona kwamba ni kitu gani pengine ambacho kinaweza kikahappen kati ya mahusiano haya.
kwa hiyo watu wanapenda kuwaona wakiwa wawili.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri kwamba endapo hiki kama kitu kitatokea ambacho tunakiona kwa sasa, basi inaweza ikawa vizuri na inaweza ikamfikisha Harmonize mbali zaidi kwenye muziki wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kwa upande wa Kajala naye anaweza akawa amefarijika kutokana na upweke wa muda mrefu.
Ndio.
Tukumbuke kwamba toka
Kuwa mbali na mtu ambaye anampenda, alishawahi kuchora tattoo yake na vitu fulani guys.
na tukumbuke kwamba toka aweze kuachana na Harmonize tumemwona akiwa ametulia sana.
Ndio.
Hatujaona akitupostia labda mwanaume mwingine, lakini tumekuwa tukimwona akiendelea na maisha yake yeye na Jim na yeye.
Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya watu ambao kwanza wana ustahimilivu na uvumilivu sana katika maisha.
Sawa.
Licha ya kufanyiwa mambo makubwa, mambo mabaya, lakini bado akawa mstahimilivu na kuvumilia, na at the end tumeona ameweza kusamehe na kuweza kurudi tena kwa mzee mzima Harmonize.
Makubwa, kuingizwa nyuma ya nondo, kunyang'anywa gari. Kama ambavyo wanasema Kajala ni mtu ambaye ameshika dini, ni mtu ambaye anaishi maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwa hili pengine ameweza kudhihirisha kwamba maneno ya Mungu kama ambavyo anasema kwamba asamehe 7 mara 70 bila kujali yale ambayo yalitokea.
Mm. Mm. Mm.
Kajala ameamua kusema kwamba yani ame let it go, yani ameamua kuiacha iende hiyo, na tayari yuko tayari kuanzisha maisha mengine na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal.
Mm.
Sasa shida iko hapa. Harmonize unajua ana mtoto mmoja.
Mm.
Harmonize atahitaji pia pengine maishani kuwa na watoto wengine.
Ndio.
Kajala tunaona kibiolojia wanasema anataka kuelekea kwenye menopause. Ni kama vile umri kidogo unataka kuanza kumtupa mkono, umri umekodi bodaboda tayari.
Mm. Kumtupa. Mm.
Sasa endapo Harmonize atafunga ndoa, Harmonize itakuwepo haja ya kuwapa wanawake wengine mimba kwa ajili ya kuweza kupata watoto au itakuwa aje hii?
Kwa sababu kila mmoja ameweza kukutana akiwa tayari na mtoto mmoja mmoja.
Ndio.
Nafikiria muda huu ni wakati sahihi ambapo tunaona kwanza Kajala anaelekea kwenye huo umri, lakini kama ameweza kusameheana bado anaweza kusema wapo katika wakati sahihi.
Ndio. Ndio.
Kuacha msingi ni yeye tu Harmonize kuweza kujitahidi. Zilikuwepo tetesi kwamba huenda yule Zuu sio wa kwake, kwamba aliweza kusingiziwa tu
Ndio. Ndio. Alipima DNA inasemekana ikakataa.
kulingana na mujibu wa mpenzi wake wa zamani au mwanandoa mwenzake Sala, aliweza kusema hivyo na kuthibitisha kwamba ameamua tu kukubali na ameamua tu kumchukua, ila kiukweli sio wa kwake.
Sala. Sala. Sio mtoto wake.
Lakini sasa ngoja tuone this time si amerudi kwa Kajala, basi tutaona kama ni kweli hayo mambo yapo au hayapo, lakini kikubwa tu tunawaombea mema na wafanikishe kile ambacho wamekianzisha.
Ndio. Nothing to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.